Haleluya, mtu wa Mungu. Wakati mwingine tutakuwa tunatoa clip za kuwachanganya, lakini lengo na nia bado nakuwa nahitaji kueleweka. Title yangu ya leo inasema walokole wa kizazi hiki. Walokole wa kizazi hiki ni misukule ya wazungu ambayo hata Biblia haisomi, ila inasikiliza, inafuata na inasimamia tafsiri za wazungu za Biblia. Kuna baadhi ya watu ambao mlivyosikia baba yangu Mbarikiwa amesema kwamba Biblia ni kitabu cha kishetani, haraka sana mkaanza kutukana na kusema we mwenyewe unasema Biblia ni kitabu cha kishetani, we mwenyewe unaisoma Biblia. Lakini mngesikiliza kwa makini mngeelewa alichokuwa anamaanisha nini. Kijumla nikwambie, Biblia hii tunayosoma leo ni kitabu ambacho ni cha Mungu. Walioileta ni wazungu na waliileta kwa makusudi yao. Narudia tena hii sentence. Biblia hii tunayosoma ni kitabu cha Mungu. Walioileta ni wazungu, waliileta kwa makusudi yao. Na ndio maana nyakati za zamani makanisa yaliyokuwa yanaanza yalikuwa ni makanisa ya Roman. Makanisa ya Roman ilikuwa hairuhusiwi muumini au mshirika kuwa na Biblia. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inaonekana wazi akisoma Biblia kuna vitu atavijua ambavyo viko tofauti na mambo yanavyoenda. Kwa hiyo ndio maana hadi leo hii Waroma ndio moja kati ya jamii ya watu wanaoongoza sana kutokusoma Biblia. Yaani huo ndio ukweli. Hata ukinibishia, mimi nimesali Roman toka na mwaka 0 hadi na miaka 18 nimesali Roman. Nimebatizwa Roman, nimepokea komunio ya kwanza, nimefanya komunio ya kwanza, tena ndo nilikuwa mwalimu wa wanafunzi wenzangu, nimepokea kipaimara, nilikuwa mimi ndo ninayeuliza maswali. Katekisimu ni nini? Roho Mtakatifu ni nini? Yesu Kristo ni nini? Ekaristi Takatifu ni nini? Kwa hiyo mi Roma nakujua, misali nazijua, mwaka A, mwaka B, mwaka C, Dominika ya kwanza ya mwaka A, sijui Majilio, Kwaresma, nakujua. Ni mmoja kati ya viumbe ambao wanaongoza kuto kusoma Biblia, kwa sababu Biblia ni mgodi, ni mgodi wenye madini mengi sana. Kwa hiyo wazungu walijua kile kitendo cha kuanzisha makanisa ya Roman na kuwatengenezea mfumo ambao, kwa sababu kule Roman Dominika ya kwanza A kuna somo lake, Dominika ya kwanza B kuna somo lake, halikadhalika Dominika ya kwanza C kuna somo lake. Kwa hiyo Dominika ya kwanza hadi Dominika ya mwisho ya kila mwaka ina somo lake. Lakini pia kwenye shajara kunako kuna masomo ya kila siku. Kwa hiyo Mkatoliki si mtu ambaye anaweza akasoma vitabu vyote vya Biblia au akasoma mstari kwa mstari, sio. Sasa hiyo kitu imehama, imekuja kwa walokole. Walokole wao sasa ni andiko lile lile anaosomewa kanisani. Andiko jingine lolote akilisoma mtu kwenye Biblia, hata akiulizwa, we ndugu, hii Biblia ya kwetu hii ni mbishi kweli yani. Andiko ambalo amelikariri ni la mchungaji wake ambaye na mchungaji naye ni msukule wa wazungu, kwa sababu na yeye amefundishwa theolojia ya wazungu, ambao theolojia hiyo hajaweza kulea kanisa, kwa sababu mshirika yeyote wa kanisa lolote, sio tu ndani ya Tanzania, hata duniani, anafahamu Kikosi Kazi cha Injili ndio moja kati ya makanisa ambayo yana picha kubwa au yana kipande kikubwa cha uhalisia wa Upentekoste ulioandikwa kwenye Biblia hii. Narudia tena, mshirika yeyote au mchungaji yeyote Tanzania au duniani anafahamu ya kwamba Kikosi Kazi cha Injili Ndiyo moja kati ya, sijasema ni pekee, ndiyo moja kati ya makanisa ambayo yanaelekeana sana na picha ya Biblia, yanaelekeana sana na kanisa lililoandikwa kwenye Matendo ya Mitume, yanaelekeana sana na maisha walioishi mitume, uvaaji wao, maneno yao, injili yao, nidhamu yao, kanisa lilivyonidhamishwa. Hayo yote yanakusanywa na kuonekana yana picha kubwa sana ya kile kilichoandikwa kwenye Biblia. Lakini kwa sababu wachungaji ni misukule ya wazungu na washirika wao ni misukule ya wazungu, kwa mchungaji anafundisha theolojia ambayo hilo neno tu lenyewe theolojia ni neno ambalo wazungu ndo wameliingiza kusema ni elimu ya Biblia. Lakini kumbe Biblia hii haihitaji kusomewa. Biblia hii inahitaji wewe kuishi. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, sio mkasomee kunifuata mimi. Nifuateni mimi. Wakorintho wa kwanza 11. Nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo. Sasa muda tu hautanitosha kueleza mambo yote. Kueleza mambo yote. Ngoja hapa nione 11, nione hapa Wakorintho wa kwanza 11. Mnifuate mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo, sio mkasomee kuwa kama Kristo. Ndio maana wachungaji sio viumbe wenye ujasiri wa kuongea nifuateni mimi, kwa sababu maisha yao wanajua ni mabaya, ni maovu, na washirika wao wamewafundisha. Msiige mchungaji, mwigeni Mungu, mwangalieni Yesu. Tukuangalie kwanza wewe. Yesu hakuishi ulimwengu wenye YouTube na Facebook na Instagram. Yesu hakuishi ulimwengu wenye pornografia, wenye picha za uchi. Tukuangalie wewe, unaishi leo, unazini au uzini? Tukuangalie wewe, unaangalia picha za uchi au uangalii? Unatamani wanawake au tamani? Tukuangalie wewe. Wewe ndo uwe picha ya Kristo. Sasa kwa nini naongea walokole wa sasa ni misukule ya wazungu ambao hata Biblia hawasomi? Kuna mambo ambayo yako wazi kwenye Biblia, wazi kabisa, lakini mlokole hata umsomee vipi, ule usukule aliyofanywa ndo kitu pekee anakuwa anakiamini, anakikomalia, ana uwezo wa kusimama nacho popote. Lakini maandiko mengine ambayo msukule wake anaoita mchungaji, ambaye naye mwenyewe ni msukule wa wazungu, haujaelezea hayo, yeye haelewi. Lakini Biblia hii si maandiko yote humu ndani tulipewa tusome. Unajua msukule sio tusi kwanza. Msukule sio tusi. Msukule ni mtu aliyechukuliwa ufahamu. Kwa yeye haendeshi mambo kwa ufahamu wake. Msukule sio tusi. Ni mtu aliyechukuliwa ufahamu wake, ametekwa akili. Mambo yote anayoongea ni kwa sababu tayari kuna mtu alimteka akili. Sasa kuna baadhi yenu hapa mnaweza kusema na wewe ni msukule wa Mbarikiwa. Hamna. Mimi sio msukule my dear, najielewa. Najielewa. Ningekuwa msukule wasingenisikiliza watu wengi hivi. Ni kweli wako wengine wanaeleza vitu mithili ya hivi, wanasikilizwa na watu wengi. Lakini pima sana maneno yangu. Pima sana. Mimi sio mtu nafatafata tu mkumbo. Nafatafata tu mkumbo kwa sababu labda tu kuna mtu mbele anaitwa mchungaji. Hapana. Mimi ni mtu ambaye naenda kwa logic, naenda kwa kuyapima. Wewe ambaye unasema haya maandiko tunayosoma ni ya uongo, una matokeo gani? Una hali gani? Sababu kuna watu wengine mnaongea mitandaoni kumkosoa Mbarikiwa, sura zenu zinaonyesha mna tamaa ya zinaa, yani maisha hivi. Ukiongea ndo mtu anasema we mwenyewe hapo. Sasa mpendwa, acha kuwa mbishi, acha kuwa mbishi. Tumepita huko, tunajua. Yaani kuna watu mnapita mnakosoa kosoa, hiki hiki. My dear, nilishawaambia wengi wenu walokole, makanisa mnayosali mnajua yameoza.
Kulingana kwamba sisi Biblia tunayoishi imepelekea tuwe na hatari. Kwa hiyo mnachoona ni kuungana na serikali kuwashambulia watu wa Mungu. Sasa mnachokifanya ni kazi ya shetani, na kwa vyote vile Bwana atakapolipa kisasi tapokea malipo ya kile ambacho mmekifanya. Nisome kidogo maandiko, hasa nyinyi ambao mnasema Mbarikiwa anasema watu, anasema watu, acha kusema watu, acha kusema hubiri. My dear, Biblia hii ilieleza tuwe tunaonyana. Ilieleza tuwe tunaonyana. Nyie mnasoma Biblia ipi? Haya, tusome kidogo basi, kidogo tu, kidogo tu. Ezekiel 3:13, 17. Ezekiel 3:17. Mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi sikia neno hili litokalo katika kinywa changu, ukawape maonyo haya yatokayo kwangu. Nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa, wewe usimpe maonyo, wala usemi na mtu huyo mbaya, ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu huyo mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye hauiachi ubaya wake, hauachi ubaya wake, wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. Haya, niache hiyo Ezekiel, twende Isaya 58. Wapendwa, nyie mnasoma Biblia gani ambayo inawaambia mjifunze kunyamaza? Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta. Isaya 58:1. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Haya, kama hiyo haitoshi, Yesu mwenyewe aliwahi kusema, enyi majoka, wana wa majoka, enyi Mafarisayo, mnapenda viti vya mbele. Aliwahi kumwambia Herode mbweha. Yesu alinyamaza sehemu moja tu, saa ambayo alikuwa anaenda kuteswa. Nyie walokole, nyie mnasoma Biblia gani nyie? Mbona mmekuwa misukule wa wazungu hivyo? We, Biblia hii ni level ya juu sana ya usahihi. Biblia sio tu kuwa mbishi fulani, umevaa nguo fulani libaya, uso ukiangalia nywele hata hujachana, meno hujasugua, unanuka, nguo za ndani hujafua, ila tu wewe ndo unayesema, yani unajitokeza mbele ya watu kukosoa Mbarikiwa. My dear, wewe jua umetumwa na shetani. Sikia nikwambie, shetani si kana kwamba hawezi kuingia ndani yako wewe na kukutumia hata kama unaitwa mhubiri au nabii. Anaweza vizuri. Kwa nini? Jambo la kwanza, wengi wenu ambao mnapita mitandaoni utasikia mnasema, Mbarikiwa, hebu ingia katika ulimwengu wa roho, ingia katika maombi, uwe unaomba sana, kwa sababu ukiingia katika ulimwengu wa roho unakuwa huku nje haushughuliki nayo. We, hivyo wewe una uhakika kwamba masaa anayoomba Mbarikiwa kwa siku ni machache kuliko anayoomba wewe? Kwa mfano, si tuna ibada hapa kila siku, kila siku, yani kila siku hadi leo hii nayekwambia tutakuwa na ibada baadaye. Tunafungua ibada kwa kuomba masaa mawili. Ile ibada tunapomaliza lazima tuombe tena dakika 20, nusu saa, au wakati mwingine hata zaidi hapo. Tufanye hayafiki masaa mengi, tufanye mawili tu. Nani kati yenu wengi mnaokosoa, ingia katika ulimwengu wa roho? Nani kati yenu wengi wenu anaomba masaa mawili kila siku? Nani? Yaani tuache kwenda ulimwengu wa roho, turudi kawaida. Nyesi mnamwambia ingia katika ulimwengu wa roho, ingia katika maombi, acha kupambana. Nyie watu, aingia katika ulimwengu wa roho upi? Upi nyie watu? Sio mnatumiwa na shetani nyie. Nyie mnatumiwa na shetani kabisa. Haya, ila mimi niwaambie, Biblia sio hiyo. Soma Biblia yenyewe na usisome kama gazeti. Wengi wenu mnaosema ingia katika ulimwengu wa roho ni wavivu kuomba. Mlichofundishwa ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa bangi ambao mambo yanavyoharibika wewe hutakiwi kuongea. Mambo yanavyoharibika Wewe unasema tu katika ulimwengu wa roho Bwana amemaliza, naona amani ndani yangu. We, naonaje amani huku naona risasi, sumu zinaniwinda, mabomu? Naonaje amani? Si ni uchizi huo? Yaani mimi nianza kusema naona amani ndani yangu nionapo. Wewe hapana. Yako mazingira. Mwimba tenzi alisema mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, lakini heri yanikute mashaka. Ni kweli kuna mahali mwimba tenzi alisema nionapo amani kama shwari ni salama, lakini kuna mahali tena mwimba tenzi huyo huyo alisema tufani ijapovuma sana, ni kweli Mungu ananilinda, lakini tufani inakuwa inavuma. Pia kuna mahali alisema mahali hapa mimi sikupataka ili niheshimiwe, lakini hapa nipo hapa yananikuta mashaka mengi kama wewe Yesu yalivyokukuta. Ndio maana akasema heri nikute mashaka sawa sawa na wewe. Maanake mashaka katika imani sio kuanguka. Wewe elewa, usio kadhani wewe unaishi tu maisha fulani, unapatana na ulimwengu, unaenda kunywa chai Ikulu, wewe ndio umeokoka sana. We pagani, we pagani. Biblia hii kabisa, Yesu hakuwahi kuwa na amani na ulimwengu hata siku moja. Siku zote kauli zake zilikuwa ni kauli ambazo ni ngumu. Maandiko mahali fulani yanasema kwamba alikuwa anaongea kwa amri, manake zilikuwa ni kauli ambazo always anakemea. Huwezi ukaishi kwenye dunia umeokoka kweli kweli, uovu unaendelea, machukizo yanaendelea, wewe uongei, wewe hujaokoka, ni pagani. Ndio maana hauna hata mashaka yote. Lakini always watu wa Mungu walivyoishi kwenye jamii ambazo watawala wa zile jamii sio watu wa Mungu. Tunawasoma akina wafalme Nebukadreza, akina Dario, akina Belshaza na wengineo wengi. Watu wa Mungu waliishi kwa mashaka makubwa, labda mpaka ilipotokea pona pona yao baada ya Mungu kuwatetea kwenye mazingira ya hatari sana. Sasa walokole, acheni kuwa misukule. Someni haya maandiko. Mnasoma maandiko yapi? Ambarikiwa unapingana na mamlaka. We, akina Danieli walipingana nini? Walipingana nini? Paulo aliandika tini mamlaka. Yeye aliuliwa na nani? Yesu ndo aliandika tini mamlaka. Nani alimuua? Kama mamlaka alikuwa anazitii, nani alimkata kichwa? Tini mamlaka, nani alimkata kichwa? Mbarikiwa, usishindane na mamlaka. Mimi hapa mjue, mimi sitetei Mbarikiwa, mimi natetea tafsiri ya neno la Mungu. Ametokea mtu anayesimamia neno la Mungu, lakini mnatokea watu mliofundishwa usukule na wazungu na ushetani, mnaanza kumzonga huyo mtu kwamba kwa nini unafata Biblia kama ilivyo. Nyie ndo mnaotakiwa mzongwe. Wanadamu tu wamekosa uelewa sahihi, lakini nyie ndo mliotakiwa mzongwe. Usahihi wa mambo sio wingi wa watu. Usahihi wa mambo ni vitu vilikuwaje, watu walioishi wokovu kwenye Biblia walikuwaje. Usahihi sio wingi wa washirika. Usahihi sio maarufu. Usahihi sio kuwa na digrii mbili za theolojia. Mahali fulani niliwahi kwenda kufanya semina, mchungaji ameanzisha kanisa, ana digrii mbili za theolojia, mke wake ana digrii moja ya theolojia. Yule mke wake alikuwa anaumwa moyo, mchungaji mwenyewe naye alikuwa mambo mengi hajakaa sawa. Nilienda pale kufanya semina siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, na nilihubiri masaa mawili tu kila siku hizo, na tuliomba. Ile siku tumemaliza semina ile Jumamosi usiku, tumemaliza maombi, mke wake anarudi nyumbani, anatembea njiani, anasema moyo pressure imeisha pale. Wana digrii za theolojia. Usahihi wa mambo sio digrii ngapi za theolojia unazo. Usahihi wa mambo sio una washirika wangapi, una kanisa kubwa kiasi gani. Usahihi wa mambo ni uhalisia. Watu waliowahi kubeba wokovu kwenye Biblia walikuwaje? Sio tu kuwa msukule fulani ambaye nyie mkiwa wengi ndo mnasema wewe Mbarikiwa unapingana ubiri. Ona sisi huku tuko wengi. Amna, mnaweza mkawa mko wengi, lakini nyuma yenu uko mkono wa shetani. Mchungaji mmoja aliyetumwa na pepo wa kuzimu akaanza kusema, wewe Mbarikiwa, kama Mungu angekuwa pamoja nawe ungekuwa unashinda kila kukicha. Wapi Biblia watu wa Mungu walionekana kila mahali kushinda? Wapi? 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 Ungesikia kina Paulo alifungwa? Ungesikia safari za kina Paulo.
wanasafirishwa wakiwa wafungwa. Ungesikia kama wangeshinda kila kukicha, ungesikia kina Paulo wamefungwa. Unasoma Biblia ipi wewe? Ungesikia kina Petro wako gerezani kama wangeshinda kila kukicha. My dear, hii Biblia kama kuna mahali watu walishinda, walishinda kwa sababu mkono wa Mungu ulikuwa pamoja nao. Lakini kuna mazingira Mungu alikaa kimya, lakini bado watu wale pamoja na hatari walizokutana nazo, Mungu anawaona kama majembe, watu waliomaliza mwendo pamoja nawe. Tunasoma kina Paulo waliandika heshimuni mamlaka, lakini si katika kila upumbavu na ujinga na uchafu na uonevu unaoendelea. Na ndio maana uchafu ulivyoendelea waliongea, lakini mamlaka hizo hizo ziliwaua, lakini Mungu alijivunia kuwa Mungu wao. Ndo imani hiyo, ndo imani, huo ndo wokovu, huko ndo kuokoka. Na ndo maana ujue imani hakijawahi kuwa kitu chenye wafuasi wengi kizembe kizembe hivyo. Imani hakijawahi kuwa kitu chenye wafuasi wengi tangu Biblia kuumbwa. Unasikia wana wa Israeli walitoka Misri, kundi la watu 400,000 na hivi, sikumbuki hesabu yao, lakini kundi la watu wengi wengi walioingia nchi ya ahadi wawili wawili, walioingia nchi ya ahadi wawili. Sikia nikwambie, usahihi wa mambo ni nini kinatokea, sio wingi wa watu. Kwa hiyo mimi nawaambia walokole, mwache kuwa mashabiki. Mtu mmoja anasema, sasa Mbarikiwa unatuchanganya, si mashabiki wako. Haya, kuanzia leo yani wewe uliye comment wewe ndo pepo mchafu na kukemea. Sisi hatuhitaji mashabiki, tunahitaji watu wanaotaka haya tunayoongea wayavae yawe sehemu ya maisha yao. Unatuchanganya, si mashabiki wako. Nani amekutuma uje usikilize hapa? Nani amekwambia tunatafuta viewers sisi? Maneno haya tunaongea sio moja kati ya kauli zinazotafuta viewers hizi. Kafuatilia huko wanaotafuta viewers, wanaongea vitu ambavyo ni mapenzi yenu. Sisi hatuhitaji mashabiki, tunahitaji watu sahihi ambao maandiko na Biblia hii tunayosoma watataka waivae iwe maisha yao. Haya yanayotupata na wao yayapate, kwa kuwa haya ndiyo ambayo yameandikwa kwenye Biblia. Watu wa Mungu yaliwapata, walikatwa kwa misumeno, walikufa kishujaa, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Hao ndo watu tunaotaka tusikilize hao. Yaani wewe ukipenda hata sasa hivi clip ukishasikiliza hivi, ani subscribe hapa hapa, ondoka. Sababu hapa hatuhitaji wingi wa watu ambao wanakuja, haubadiliki chochote. Unaangalia tu, unaangalia Ndio maana kuna watu mimi wanawajibu, nani amekutuma uje uangalie huku? Angalia hao wanaoongea vizuri. Si tumepotea, hili kanisa lishapotea muda mrefu. Tumepotea. Acha kuwafuatilia waliopotea, wafuatilie walio kwenye njia. Alimadamu sisi tunapata Biblia hii, tuache tupotee kwenye Biblia, ili na hao misukule wako waliofundishwa na wazungu wapotelee kwenye usukule wao wa theolojia za wazungu, lakini baadaye tutakutana kwenye matokeo ya neno la Mungu, kwa kuwa Mungu si dhalimu. Yeyote atakayeishi sawa sawa na neno lake atatokea kwenye matokeo sahihi ya heshima na utukufu, hata kama akifa, iwe kwa uhai wetu au kwa mauti yetu, Kristo aweza akatukuzwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayefiwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, maana Kristo yu karibu kuja. Hii ndio maana neno Maranatha. Amen.